Ni mwendelezo wa ripoti za siku na hapa nina ripoti kutokea JINCC, mahali ambapo siku ya kesho kutafanyika event imepewa jina la The Orange Concept. Hii itakuwa inagusishanisha sehemu mbili. Dadahood watazindua album yao ambao pia itawezesha michango fulani ambayo itaenda kuwezesha kuchangia timu ya wanawake. Hapa nilipo tayari kuna wasanii ambao wataperform siku ya kesho, wanaendelea na kufanya mazoezi ya mwisho mwisho, wanafanya wana test sound. Lakini pia nimemshuhudia yuko hapa katibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Basi, ambaye pia amepita kuangalia maandalizi namna yalivyo. Pia yuko kiongozi wa Dadahood. Tuwasikie wote hawa namna ambavyo maandalizi yalipofikia kuelekea siku ya kesho.
Asante. Kama ambavyo Watanzania wanajua, kesho tuna tamasha kubwa, siku ya wanawake, wasanii wa kike wana jambo lao, wanashirikiana na BMT kuunganisha sanaa na michezo, na mimi nimepita kuona maandalizi yao. Kama mnavyoona, riheso au mazoezi kwa ajili ya kuwaburudisha watu vizuri sana kesho yanaendelea. Nafikiri maandalizi ya kwa asilimia kama 95, ni vitu fulani fulani tu vidogo vya kumalizia kesho. Kwa hiyo sisi kama wizara tunaunga mkono sana ubunifu huu, tunawapongeza Dadahood, tunawapongeza BMT. Wangeweza kuchagua kufanya jambo lolote kwenye sekta za kina mama, wamechagua kuchangia Twiga Star na ni eneo letu tunalosimamia. Kwa hiyo tunafurahi sana.
Sawa, ungemwambia labda Mtanzania umuhimu wa hicho anachokifanya kwa ajili ya kuiwezesha timu ya wanawake.
Labda niseme kwenye sekta ya michezo, eneo la michezo kwa wanawake ni jipya kidogo, kwa maana kwamba tumekuwa tukizoea mpira wa miguu kwa upande wa wanaume, michezo mingine mingi kwa upande wa wanaume, lakini ninachohakikishia Watanzania na dunia ni kwamba wanawake wana vipaji vingi na wana vipawa. Kwa hiyo tumeona tusukume mbele pia fursa zao, tuwasaidie waonyeshe vipaji vyao, na utaona pale ambapo serikali imewekeza kidogo tu mafanikio yanakuwa ni makubwa. Twiga Star hii ina vikombe zaidi ya vitatu, imekwenda kwenye kombe la COSAFA, sio tu kuchukua ubingwa, lakini kwenye kombe la COSAFA Twiga Star mchezaji bora, sijui mfungaji bora, tumechukua vikombe na ngao mbalimbali. Kwa hiyo inaonyesha wanawake wanaweza tayari. Kwa hiyo kesho mimi nimeona ni tukio kubwa sana, kwa sababu ni tukio la kwanza siku ya wanawake, tunakwenda kuunganisha nguvu ya sanaa na nguvu ya michezo kuwasaidia mabinti. Kwa hiyo tuwapongeze sana BMT na Dadahood, tuwatakie kila laheri. Wito wangu, nasikia wanasema kesho hamna kiingilio, lakini kuna kadi invitation. Kwa hiyo watu tuje, tukipata kadi tuje tuchangie Twiga Star. Ndio.
Sawa, ni ya wamama lakini wababa si wanaalikwa pia.
Hapana, hii ni siku ya wanawake duniani. Sasa hakuna mwanamke bila mwanaume. Kwa hiyo ndio maana tupo na tutakuwepo. Na wewe pia karibu sana.
Asante. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa?
Siku yetu wote, na mgeni rasmi kwa sababu ya muktadha wa kuchangisha atakuwa waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na waziri pia wa sekta yetu ya utamaduni, sanaa na michezo atakuwepo. Yeye atazindua album na waziri wa fedha atachangisha, kwa sababu kesho shida ni fedha na mwenye fedha ndio yeye.
Hongera, naona maandalizi na mambo mengine yanaendelea.
Maandalizi, yes, maandalizi ndo kama hivi unavyoona. Ilikuwa mwezi, wiki, hatimaye siku, naona anabaki masaa sasa.
Sawa, unamwambia nini Mtanzania kuhusiana na kesho?
Kiukweli kesho ni siku kubwa, siku ambayo tunatengeneza historia, haijawahi kutokea. Hii ni sanaa tunaileta, tunakutana hapo na michezo. Ni vile ambavyo tumeamua tuisherekee siku ya wanawake duniani, ambapo hatusherekei tu, kutakuwa kuna matukio kama matatu. Kutakuwa kuna performance kwanza za wasanii wa kike na wa kiume pia watakuwepo kwa ajili ya supporters the brothers, lakini pia kuna fundraising harambee kwa ajili ya Twiga Stars, soka la wanawake kwa pamoja, inabidi tulitazame na kuweza kuangalia tunalisupport vipi, na hao ndo icon wetu kwenye michezo especially kwa watoto wa kike, na hii ni kwa ajili ya kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye naye amekuwa akiwaona kama icon, ana maono nao makubwa sana. Kwa hiyo kina nani wa kumshika mikono? Sisi hapa ndo inabidi sasa tuamke tuone tunafanyaje. Kwa hiyo kupitia kesho siku ya tarehe 8, siku ya wanawake duniani, tukaona tuitumie kwa ajili ya kuandaa hiki kitu. Kwa hiyo ni The Orange Concert, kwa sababu pia tutakuwa tuna launch album ya The Orange kutoka Dadahood. Maswali najua ni mengi sana, watu wanajiuliza why Orange? Humo ndani kuna wasanii gani ambao watakuwepo? Kwa hiyo kesho watu wakija wataweza kuona hiyo picha yote. Lakini kubwa ni ule mchango na kushiriki kutoka katika Kuwatoa nafasi moja Twiga Stars kuwapeleka sehemu nyingine. Tunafahamu kabisa Vido, timu hizi za kiume zina hype kubwa, wakishinda waga ni makelele, lakini Twiga Stars kila siku wanatoka kimataifa wanatuwakilisha na wanashinda, lakini waga hamna kelele. Lakini hata utaona hata sponsors wengi wanawekeza kwa matimu haya makubwa ya kiume, lakini si timu hii ya wanawake. Kwa hiyo hii inakuwa kama hamasa na ndio inakuwa ni safari sasa tunaianzisha, kila mtu atoe macho aone ni jinsi gani ambavyo tutaendelea kuwashika mkono ama kuishika mkono hii industry ya soka la wanawake.